Tunashangilia Bwana.
Manja kwa Yesu, manja kwa Yesu, manja kwa Yesu.
Haleluya.
Amen.
Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Ambuye akudalitseni kwambiri chifukwa cha kusachita manyazi ndi kuyimirira kupezeka malo ano.
Kwa kutoa haya na kusimama mahali hapa. Haleluya. Basi tutakwenda kushangilia kwa ajili ya kipindi kilichopita.
Bwana Yesu asifiwe mara tena.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Nashukuru Mungu sana kuonekana siku ya leo hapa
Ndathokoza Mulungu kwambiri chifukwa choonekera kwanga pamenepa
pamoja na wandugu wote ambao tumekuja nao.
limodzi ndi abale amene tinabwera limodzi.
Haikukuwa jambo rahisi.
Sinali zinthu za chabechabe ayi.
Tumeona kwa kweli mkono wa Mungu,
Taona ndithu dzanja la Mulungu
sababu programu hii imepiganishwa sana.
chifukwa programu iyi inamenyedwa kwa basi.
Tulikuwa kabisa hatuna programu ya kuja.
Tinali opanda programu yakubwera kuno,
Lakini mtumishi wa Mungu hapa alinitia moyo sana.
koma mtumiki uyu ananena ayi busa tikalokozeka
Amesema ijapokuwa hali ya kambi haiko mzuri, pastor, twende tu.
ngati mukampu zinthu sizili bwino koma tipite.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Akanitia moyo, akanitia moyo.
Ananilimbitsanso mtima ndithu,
Na ndio maana leo tunaonekana mahali hapa.
ndi chifukwa tapezeka pamalo pano.
Tunasema jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Tikunena dzina la Yesu Kristo litamandike.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunashukuru kwa uimbaji ambao tumekuja nao. Pia wabariki sana.
Tayamika chifukwa cha oyimba amene tabwera nawo limodzi, mudalitsidwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru pia na mchungaji ameweza kusimama hapa, mchungaji Joseph
Abusa akhoza kuyimirira, iyeyo ndi Busa Joseph, afike pano pasogolo.
anaweza fika pembeni. Mke wake pale, mke wa mchungaji anaweza kusimama.
Yesu ali ndi mkazi wake ako kuyimirira, mkazi wa busa.
Wakati mtakuwa mnaona Pastor Valeria afike, atakuwa anafika, hata na mke wake atakuwa anafika.
Panthawi kuti mwaona Busa Valeri safika, busa uyu akalofika ndi mkazi wake.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Bwana asifiwe sana.
Busa ina ayimirire. Amen.
Nafikiri mnafahamu mume wake tulikuja naye hapa.
Ndikudziwa kuti mukudziwa mwamuna wake tinafika naye pano.
Ndiyo, yule ni mtumishi wa Mungu ambaye naye tunazoea kufika naye mahali hapa.
Uja ndithu ndi mtumiki wa Mulungu amene timafika naye pano,
Lakini hakufika hapa, amesafiri kabisa.
koma sanabwere lero, achoka pang'ono.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Nafikiri mnajua mke wa pastor, mnamjua mke wa Pastor Valerie pale naye anaweza kusimama.
Mukudziwa mkazi wa Busa Valeri.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen. Watu
Mungu atubariki. Amen.
tidalitsidwe mu dzina la Yesu. Amen.
Amen, amen.
Amen. Zikomo kwambiri. Haleluya. Basi tiombe manja chifukwa cha ulemerero wa Mulungu pakati pathu. Haleluya. Amayenda ndiye amayenda.
Nditu tipemphe tonse tiimilile. Tipemphe Busa Joseph kuchokera ku Dzaleka apemphere chifukwa chopeleka. Karibu Mchungaji Joseph, uombee sadaka. Tusimame, tiimilile.
Baba, tunainua sadaka katika vitanga vya mikono yako. Najua mikono yenyewe kunyoshea Bwana, tunataka uibariki, na wale wenyewe hawakupata uendelee kuwabariki. Najua kazi yenyewe itafanya hii sadaka itakaswe na endelee kubarikiwa kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Haleluya.
Haleluya. Amen. Tayamika ndithu, mudalitsidwe chifukwa cha kuimba kwanu kwabwino. Haleluya. Sifa. Fikani chifukwa cha kuimba nyimbo zomtamanda Mulungu. Praise and worship. Ndi mpingo tonse tikhala wimirira. Haleluya.
Uku tikangoimba mapatipati eti ngati mwakonzedwa tiwimbire mwana wa Davidi, Hosana, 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 Hosana. Tiwimbire. Muli ngandine ndachokera ku Dzaleka, Mchichewa mavulo ndemukuimba. Azimayi, ngati mwakonzedwa mukangoi Hosana, Hosana. Hosana, Hosana. Hosana, Hosana. Ngati mwimbire.
Zamoyo zinayi zimalambira Jehova. Zamoyo zinayi zimalambira Yehova. Yesu zamoyo zinayi zimalambira. Akuti zikunena oyera, oyera. Akuti zikunena oho. Akuti oyera, oyera. Tamvesa sai. Kumwamba kulai timalambira Jehova. Ife kumwamba tina timalambira Jehova. Angelo kumwambako wakulambira Jehova. Kunoko tikunena oyera, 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 oyera.
Tena.
Tamulandirani, tamulandirani. Manja, manja, manja. Manja, manja.
Hallelujah.
Ifeo kwatu kuzaleka, kwatu kuzaleka.
Hallelujah.
Kumene uko nde timamulambira Mbuye. Ngati kunoko kumuzi tifuna ngati titenge system mozi yolambira Mbuye, koma ngati tikupumula lero si mphamvu ya ruhai, koma ndi mphamvu yochokera kumwamba. Nde mutipasa nyimbo ya praise timulambire Mbuye bwino.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mulungu alemekezeke. Yesu alemekezeke. Yesu ndi wabwino. Yesu ndi wabwino. Nthawi zonse. Up, up, Jesus. Up, up, Jesus. Down, down, devil. Down, down, devil. Haleluya. Ndithu tadutsa nthawi yotamanda Mulungu, tili moyo chifukwa cha chifundo cha Mulungu. Haleluya. Anali anzathu ena anali ndi ludzu kuti amtamande Mulungu pa tsiku la lero, koma chisomo chimenecho chisanapezeke kumbali yawo. Haleluya. Amen. Koma mwa chisomo cha Mulungu ife tili moyo. Ndi bwino kuti timtamande Mulungu. Haleluya. Amen. Chifukwa cha chikondi cha Mulungu tafika ndithu nthawi yabwino kuti timveko mawu a Mulungu. Ndi tizalandira mtumiki wa Mulungu pomba manja. Tutakaribisha mtumishi wa Mungu kwa kupiga mikono. Manja, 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 manja. Haleluya.
Manja. Baba wa neema, Mungu wa uwezo, Mungu wa mamlaka, Mungu mwenye nguvu. Tangu misingi ya ulimwengu ilikuwa haijakuwa, wewe unabaki Mungu. Na leo uko Mungu na utaendelea kuwa Mungu milele. Batu banapitaka, lakini wewe haupitake.
Amen.
Wewe unaishi milele. Baba, Moize anakuuliza, kama bananiuliza nani alikutuma, utasema niko. Wewe uko milele. Serikali inapitaka. Baba yetu, tuko mbele ya uso wako, tunaendelea kuhitaji neema yako na mapenzi yako iendelee kufanyika mahali hapa. Tunafunga kila milango yote ya shetani Kwa jina la Yesu. Si tunajua hivi jinsi tulivyo hapa Bwana, na wewe ni katikati yetu.
Amen.
Acha mapenzi yako ifanyike kusudi ujibebee utukufu kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu alemekezeke ndithu.
Amen.
Ameni.
Tuko pamoja.
Tili limodzi.
Tuko pamoja.
Tili limodzi.
Kama tuko pamoja tupepee kwa ajili ya utukufu wa Yesu.
Tikakhala tili limodzi tiyike manja athu kumwamba.
Natoa salamu yangu ya upekee.
Yake ya 8.
Mathayo sura yake ya 5 mstari wake wa 8.
Mateyu 5:8.
Kama mtu anafika atasoma.
Mukakhala mwapafikapo mukhoza kuwerenga muchichewa, mukhoza kukhala bwinobwino. Mateyu 5:8.
Tutasoma kwanza mkiswahili kisha penye kuwa na lugha ya Kichewa na watasoma.
Tiyamba mu Swahili ndi amene ali ndi buku la Chichewa azawerengeranso.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kitabu ya Mathayo, moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Amen.
Amen. Heri wenye moyo safi, kwa maana wao watamuona Mungu.
Fikani apo kwa Chichewa.
Mathayo sura ya mstari wa 8.
8.
Wodala ali oyera mtima, chifukwa adzaona Mulungu. Wodala ali akuchita mtendere, chifukwa adzatchedwa ana a Mulungu.
Amen.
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 Bwana atubariki sana.
Amen.
Mchana wa leo tutazungumza juu ya roho safi.
Masana lero tidzaona mawu amene kunena kuti mtima wodala.
Roho safi. Kama tunasema juu ya usafi,
Chifukwa cha oyera ndikuona kuti alipo mtima ena yake amene si oyera.
Kama mbuzi ikiingia hapa, ng'ombe inayamba inaacha uchafu hapa.
Olo mbuzi kapena ng'ombe ikalowa muno ikaika zake zija zoyipa muno,
Tutaingia tukaikale hapa?
Tilowa tikale muno?
Ni ulizo, tutakuya tukaikale hapa?
Ndifunso kuti tilowa tikale muno?
Hapana. Sababu ya nini?
Chifukwa chani?
Sababu panachafuka.
Amen.
Na kama tunataka tuikale, tutasafisha.
Tikafuna kukala tikolopa.
Tutaondoa uchafu yote
Tichosa zinyalala zonse
na kisha kikoropo kinafanya nini? Kinapita.
Ndi chikolopaso chipitaso.
Sasa ni Yesu anasema katika maandiko, huyu mtume Mathayo anasema, sababu mtume Mathayo alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu.
Ndi Yesu anena chifukwa Mateyu awo anali mtumiki kapena mtumwi wa Mulungu.
Wakati Yesu alikuwa anafundisha katikati ya watu, ndo anawaambia heri wenye moyo safi, kwa maana watamuona Mungu.
Panthawi kuti Yesu anali olalika ophunzitsa anthu, ndi imene ananena odolera ndi amene ali oyera mtima.
Maana ni kusema wale wenye hawana moyo safi, wenye maroho yao inachafuka, hawawezi kumuona Mungu.
Ndikunena kuti kapena chitanthauzo chake ndikuti amene ali ndi mtima amene si oyera, amenewo si alibe malo.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Roho yenyewe inachafuka haiwezi kumuona Mungu.
Mtima wakuda sukhoza kuona Mulungu.
Roho yenyewe iko safi itamuona Mungu.
Mtima woyera ndi mmene udzaona Mulungu.
Na roho inasafika kwa njia gani?
Ndi mtima umakhala woyera pa njira yanji?
Ni kwa kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Pokhulupirira Yesu akakhale mpulumutsi wa moyo wanu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuishi maisha matakatifu,
Kukhala pa moyo woyera,
kujitenga na dhambi,
kukhala patali ndi tchimo,
kutembea sawasawa na gisi maandiko matakatifu inavyosema.
Kupita pa njira zimene mawu a Mulungu akutitanthauza.
Sababu roho yako ikikuwa safi,
Chifukwa mtima wanu wakhala woyera,
unaunga uhusiano ya wewe na Mungu.
Mwapanga connection kapena limodzi ubwenzi ndi Yesu.
Wewe utakuwa mtoto wa Mungu,
Inu mukhala mwana wa Mulungu,
Mungu atakuwa baba yako,
Mulungu akala adadi wanu, Mulungu atakusunga,
Mungu atakuchunga, Mungu ataongoza maisha yako,
akala mtsogoleri wa moyo wanu,
Mungu ataikala ndani ya maisha yako,
Mulungu akala pakati pa moyo wanu.
Na Mungu hawezi kuachilia mkono wa adui imalize maisha yako.
Ndi Mulungu sakoza kuvomera zanja ya mtu oyipa ikale pa moyo wanu.
Bwana atusaidie sana.
Amen. Chinthu chimene chimayika mkwiyo mukati mwa Mulungu.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Takuta Mungu anaambia Israeli wakati walikuwa katika desert,
Apata kuti Aisraeli anali pa, amen,
desert.
Desert, yeah, amalo imene imakala wopanda madzi, imakala basi dzuwa okaoka.
Mungu alitengeneza mioyo yao kusudi wasikuwa na abudu miungu ingine, juu babakie na mioyo safi,
Mulungu arapanga kuti asakale ogwadizira zinthu zina zake zoyipa,
kusudi Mungu akuwe Mungu wao,
chifukwa Mulungu akale Mulungu wawo,
Mungu akuwe iko na wakaribia saa yote.
Mulungu akale ofika kwawo nthawi yonse.
Na akawaambia msikuwe na miungu ingine.
Ndi adauza musakale ndi zinyawu zina zake kapena milungu ina.
Na wewe mtu wa kanisa usikuwe na miungu ingine,
Ndi inu mtu wa mpingo musikale ndi milungu ina,
sababu Mungu mwenyewe uliamini ni mtakatifu.
Chifukwa Mulungu amene munamulandira kapena munakhulupirira ndi woyera.
Anataka roho yako imutegemee yeye peke yake tu,
Akufuna mtima wanu ukakhala okwezera pamalo pake.
Na wakati unapomtegemea,
Pata kuti mwamlamikira Mulungu,
umutegemee katika njia iliyo safi,
mukale umulamikirira pa njira yoyera,
ukisafisha maisha yako na kuondoa uovu wote.
Mukapanga zabwino pa moyo wanu ndi kuchosa zonse zoyipa pa moyo wanu.
Ndani ya mtu mwenye roho iko safi, chuki haikuyamo,
Mukati mwa munthu amene ali ndi mtima hoyera, Zoyipa zisamakhala mukati mwake.
masengenyo haikuyamo. Kama ni mtu mwenye alikuwa iko na kamata buganga bwa asili
Akakhala munthu otenga zinthu za ziganga chifukwa asachite zabwino kwa anthu, akakukhulupirira, akakhulupirira Yesu, zonse zoyipa amasiya chifukwa cha Mulungu,
juu ya kudhulumu watu, anapoamini Mungu, anapoamini Yesu, vyote anaacha kwa ajili ya Mungu, sababu ye Mungu ni mtakatifu.
Chifukwa Mulungu ndi oyera.
Kuingia kukanisa haitoshi tu,
Kulowa pa mpingo sizokwanisa ayi.
Inabidi mtu atembee katika maisha matakatifu,
Zikufunikira munthu akale opita pa moyo wa choonadi,
maisha ya kuogopa zambi,
moyo otawa kapena oopa chimo,
maisha ya kumpendeza Mungu,
moyo omsangalatsa Mulungu.
Sababu wewe mwenyewe kuingia ndani ya kanisa
Chifukwa inu amene mukulowa pa mpingo,
utafanya wale wengine wenye hawaamini Yesu, wenye kuabudu miungu hawawezi kumuona Mungu.
Amene amagwadira zinyawu sakhoza kumuona Mulungu.
Benye kuabudu miungu, benye kufanya zinaa, benye kuiba, benye kutumainia buganga vya kuvala hawaweze kumuona Mungu sababu anachafula mioyo yao.
Onse amene akugwada pa zinyawu, amene amapanga zigololo zoyipa, sakhoza kumulandira, sakhoza kumuona Mulungu.
Lakini leo ni neema ingaliko wako.
Koma leroli chisomo chilipo.
Mungu analeta neema katika mji huyu
Mulungu abweresa chisomo pa muzi uno
kusudi batu wenye bakwana mjua Mungu
chifukwa anthu amene sanakale odziwa Mulungu kuti amdziwe Mulungu, kuti amkhulupirire Yesu, kuti achoke pa mdima, abwere kwa Yesu, akonze moyo wawo,
wapate kumjua, wapate kuamini Yesu, wapate kutoka kugiza, bakuye kwa Yesu, batengeneze maroho yao na kuachana na vile vyote vyenye vilikuwa nafunga mioyo yao.
Asiyane ndi zinthu zimene zinazomanga moyo wawo.
Bwana tusaidie sana.
Haleluya.
Mtu mwenye kuwa na roho chafu
Amene ali ndi mtima hoyipa
ni mtu mwenye kuikala mbali na mapenzi ya Mungu,
ndi munthu amene amakhala patali ndi zokoma za Mulungu, Ndi Mulungu samamdziwa.
na Mungu hamjui. Hata kama akikuwa rais wa nchi,
Olo akakhale president wa dziko,
kama roho yake ni chafu,
koma mtima wake ukakhala ndi kuda, Mulungu samamdziwa.
Mungu hamjui. Tukikuwa na mtu mwenye kuikala huku kumuzi na Mungu,
Tikakhale ndi munthu amene amakhala pano pamudzi ndi ali ndi Mulungu,
ule mtu ni wa valeur mbele ya Mungu kushinda rais wa nchi.
Munthu uyo ndi wa ulemu pamaso pa Mulungu.
Bwana atusaidie sana, sababu ndani yake anakuwa naishi maisha ya utakatifu,
Amen. Chifukwa mukati mwake akukhala ndi moyo wa choonadi,
anaacha dunia,
asiya za dziko,
Hata kama alikuwa na elimu gani ya kiganga ya kienyeji,
Olo akakhala ndi maphunziro yanji ya asing'anga, akankhulupirira Yesu kapena kumulandira Yesu,
kisha kuamini Yesu, anatengeneza maisha,
akoza moyo wake.
Anaona vile vyote vyenye alikuwa anafanya ni kama mavi.
Aona zinthu zonse zija amene analiopanga ndi ngati
Zibibi.
Haleluya.
Ni kama machafuko.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Huyo mtu wakati anakuja kwa Mungu,
Munthuyo akabwera kwa Mulungu,
na Mungu anatengeneza maisha yake,
Mulungu Yesu amakoza moyo wake, Amakoza mtima wake.
anatengeneza roho yake. Na njo utakuta sie batoto ya Mungu tunakuwaka tuko naambia Mungu, Mungu tusaidie tuishi maisha matakatifu.
Ndi mukaona ife anthu a Mulungu tikumuuza adadi wathu kuti utipase moyo hoyera.
Kila mtu mwenye kuwa na moyo safi anaambiaka Mungu, unisaidie kusudi niendelee kuishi maisha matakatifu.
Aliyense amene ali ndi moyo oyera amakhala omuuza Mulungu kuti unithandize nipitilire ndi moyo oyera,
sababu peke yetu hatutaweza bila msaada wa Mungu.
Chifukwa opanda inu tisokoza kupita kusogolo.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tusome andiko ya mwisho.
Tione pa Baibulo yathu.
Tutasoma Mezali sura yake ya 4 na mstari wake wa 23.
Masalimo.
Mezali.
Masalimo.
Sura yake ya 4.